Tanzania tunajiandaa na uchaguzi mkuu, na huu utakuwa ni uchaguzi mkuu wa kwanza kabisa kwa sisi wa Tanzania tangia dunia itoke katika kuwa na mkubwa mmoja anayeitawala dunia mpaka kuwa na wakubwa wengi wanaoitawala dunia. Kwangu mimi nasema hivi, this is the first general election since the world has shifted from the unipolar world order to multipolar world order. Mimi ndicho nachokiamini. Hii sio dunia ya mkubwa mmoja tena. Hii ni dunia ambayo sisi tunaweza tukafanya maamuzi yetu yenye maslahi kwa ajili ya taifa letu pasipo kumwogopa mtu yoyote. Kipindi cha nyuma ni kweli ulikuwa huwezi kufanya maamuzi pasipo kuwashirikisha magharibi, na hao magharibi wahakikishe kwamba maamuzi unayoyafanya yatawafaidisha wao. Sitaki niende huko sana, lakini lazima tuwe tunakumbushana kwamba hii sio dunia ya kumsikiliza Umoja wa Ulaya anasema nini. Hii sio dunia ya kumsikiliza Marekani anasema nini. Hii ni dunia ya kuangalia wananchi wako wanahitaji nini ili kuyafurahia maisha. Kuna hii habari ya Kenya ambayo imekuwa na vichwa vya habari katika level ya kimataifa. Unajua katika dunia yetu unavyozungumza biashara ya kimataifa alafu usitaje dola ya Marekani, huwezi kuelewana na Marekani. Yaani huwezi kuzungumzia biashara katika level ya dunia alafu dola ya Marekani uiache. Ni kosa kwa sheria za Marekani. Sasa kuna makubaliano ambayo Kenya anayafanya na Wachina, na kimsingi sio Wakenya wameanzisha haya mazungumzo. Ni wazi kabisa aliyeanzisha haya mazungumzo ni China, kwamba Wakenya watalipa deni lao wanalodaiwa na China kwa sarafu ya China, alafu kwa nusu ya deni wanalodaiwa na Wachina. Kama ninakosea, naomba Mkenya anirekebishe kwenye comment, kwa sababu na Wakenya wengi sana tunawasiliana. Lakini taarifa ninazozipata ni kwamba Wachina wametoa ofa eti Wakenya watalipa deni lao nusu ya deni walilokuwa wanadaiwa kwa yuan. Nimueleweshe Mswahili anielewe. Tengeneza picha, umepanga apartment kwa hapa Tanzania, kwa sababu apartment kubwa za Tanzania wanapokeaga dola, tunajua. Sasa ukawa unalipa dola 1,000 kwa mwezi. Serikali ikavamia ile biashara, serikali ikakwambia mlipe huyu mwenye nyumba milioni 1 kwa mwezi. Kumbuka dola 1,000 ni sawasawa na milioni 2 ya Kitanzania, milioni 2 kama na laki 3 hivi ya Kitanzania. Sasa serikali ikikwambia hapana, usimlipe dola 1,000 huyu mtu, mlipe milioni 1 ya Kitanzania, si ungeipenda serikali sana? Sasa hichi ndicho kinachoendelea kwa Kenya na China, kwamba wa China wanataka deni wanalo wadai wa Kenya ambalo waliingia makubaliano kwa dola za Marekani, sasa walipe kwa yuan ya China, alafu walipe nusu deni. Ai, ndugu, unakataje hicho kitu? Sasa kuna mtu anaweza akajiuliza, China anafaidikaje kwa kumwambia Mkenya alipe deni lake nusu deni, lakini alipe kwa sarafu ya yuan? Kuna watu wengi sana wataumiza kichwa hapo. Iko hivi, silaha ya Marekani alionayo tangia zamani hizo ni mfumo wake wa pesa, kwa sababu dunia nzima inazungumza sarafu moja, dola ya Marekani. Kila mmoja anajua ukiwa na hii pesa popote duniani huulizwi mara mbili, wala hamna mtu anaishangaa hiyo pesa, anapokea na kuhudumia, maisha yanaenda. Sasa ukigombana na Marekani, hii ndio silaha yake. Kivipi? Tengeneza picha, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukagombana na serikali. Huwa serikali wanafanya nini? Wanazuia akaunti zako, kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ni sawasawa mtu amekukaba shingoni, huwezi kupumua, lazima uwe mpole. Sasa hii ndio silaha ambayo pia wa China wanataka waimiliki, mfumo wa pesa duniani. Kumbuka ishu ya China kuanza kupambana duniani kuisimika sarafu yake kama sarafu ya dunia, nilisikia zamani sana, lakini sikuelewa maana yake, na nilisikia kwa Nigeria. Ni zamani sana nilisikia hichi kitu, sijui sasa hivi Nigeria wamefikia wapi, lakini kipindi hicho wa Nigeria walibadilisha hazina yao, yani robo ya hazina ya Nigeria wakaifanya sarafu ya China. Ni muda sana, na wa Nigeria walitoa sababu kwamba ulimwengu unahamia China. Ni muda sana nilisikia hichi kitu. Sasa leo hii China anakuja moja kwa moja kwa Kenya, anawaambia wa Kenya, nilipeni deni langu kwa nusu ya nilichokuwa na wadai kwa sarafu yangu. Lakini Amerika haiwezi kufurahia. Kumbuka miezi kadhaa iliyopita Rais wa Kenya Ruto alikuwa China na kuna matamshi aliyatoa, ikabidi wa Marekani wayajibu yale matamshi kabla hata hayajapoa. Walisema kwamba dunia, walitaja kitu kinaitwa world order. Hilo neno walilitaja na wa Marekani wakajibu kwa kutumia keyword hiyo, yani wakatumia neno hilo hilo kwamba the only world order we know is American led world order and not this autocratic dictatorship world order led by the Chinese CCP. Walitumia hayo maneno na yakumbuka sana kwamba upande wa China, world order ya China inaongozwa na madikteta na maautocrat. World order ya Marekani ni ya kidemokrasia. Nataka nisimamie hapo ndugu zangu. Kwa mfano hapa Tanzania tuko kwenye ugomvi ambao watu hawaelewi mwongozo wa vita ambayo tunapigana iliandikwa na nani. Kuna wanaosema Oktoba tunatiki na kuna wanaosema no reform no election. Polisi anamtafuta mtu ambaye anasema no reform no election, alafu anataka ampe maelezo kwa nini no reform no election. Kwa sababu polisi anasimamia katiba ambayo inasema huu ni mwaka wa uchaguzi. Na hiyo katiba iliandikwa na wazungu. Narudia tena, hiyo katiba iliandikwa na wazungu kwamba kila baada ya miaka 5 fanyeni uchaguzi, mbadilishe viongozi. Sio sisi wa Afrika tuliandika hicho kitu wewe. Sisi sio wajinga hivyo tuseme eti kila baada ya miaka 5 tuchague mtu mwingine. Tuliandikiwa, na tuliandikiwa kipindi tumekwenda kwao tuna njaa. Kwa hiyo unavyoona sisi tunarushiana mabunduki, mapanga, masime, tunatekana, tunaumizana, kisa Oktoba tunatiki, no reform no election. Sisi ni wapumbavu. Kwa sababu leo hii nikisema Oktoba tunatiki, alafu nikapita barabarani, mtu anayesema no election, no reform no election akiniteka, ni ujinga. Tungekuwa na akili, huyu anayesema no reform no reform no election na huyu anasema Oktoba tunatiki, tungekaa mezani tuseme hivi, ndugu zangu, hichi kitu cha no reform no election, Oktoba tunatiki, walituandikia kina nani? Unakuta huyu wa no reform no election anashikwa akili na wazungu, huyu anayesema Oktoba tunatiki naye anashikwa na wazungu. Kwa hiyo ni watu wote ambao wanachochewa na wazungu, alafu wanaoumia ni sisi. Hii haijaanza juzi wala jana. Wazungu walivyoingia Afrika walikuta tuna viugomvi vidogo vidogo. Walichochea vile viugomvi kuwasaidia kuimiliki ardhi nzima. Wakafanikiwa kuimiliki ardhi nzima. Baada ya kufanikiwa kuimiliki ardhi nzima na kuweka watu wao, wakaondoka. Sasa watengeneze mfumo gani wa kuendelea kutugombanisha ili waendelee kuimiliki ardhi yetu? Wakatengeneza script ya democracy. Ndugu zangu, tunauana kisa democracy, tunapigana kisa democracy. Na mfaidikaji mkubwa wa kwanza wa democracy ni mtu yuko Brussels Ubelgiji, mtu yuko New York. Sawa? Lakini tungekuwa na akili, tungekaa mezani tuseme hivi, sisi ni wapumbavu kiasi gani? Lakini kwa sababu sisi ni wapumbavu, na mpumbavu ni mtu ambaye haelimiki, tunaumizana. Wanaofaidika ni wazungu. Walichokifanya Wakenya, kwanza kuna somo kubwa sana. Somo gani? Wakenya washatuambia wazi kabisa kwamba dunia sio magharibi tena, dunia ni mashariki. Na huo ndio ukweli. Na hapa ndipo sisi wa Tanzania pa kurekebisha haya kina no reform no election, sijui Oktoba tunatiki, turudi kwenye misingi ya sisi kumiliki riziki zetu. Hakuna watu wenye msingi mzuri wa kujenga taifa kwa Afrika hii kama Watanzania. Matokeo ya CCM kupasuka ni matokeo ya mfumo wa vyama vingi ulio wa kweli kudunda ndani ya nchi ya Tanzania. Kama Tanzania mfumo wa vyama vingi ungeingia kikweli kama Kenya, basi usingekuta kuna CCM mtandao, sijui na CCM gani hiyo. Kwa sababu wangekuwa wanatuchezea mchezo tu, wanaweka CCM, wanaitoa CCM, wanaweka Chaumma, wanatoa Chaumma, wanaweka, yani kuna kundi la watu wanakuwa wanazungusha vyama vya siasa ndani ya nchi ya Tanzania kwa faida yao. Na huu ndio mchezo unaochezekaga Kenya. Unajua kitendo cha Kenya, mimi lazima niwakumbushe wa Kenya. You know Kenya kuna somo kubwa sana tunajifunza kwenu kwamba kama nyie mlipokea democracy kuanzia day one mlivyokuwa mnaishi na wazungu, na demokrasia ilishindwa kuwapa ugali kuanzia day one. There is a big lesson to learn from your country.
Democracy haijawahi kumpa mtu chakula. Democracy imepora rasilimali zote za Wakenya. Ndio maana rais hana plani B ya kupata pesa ya kuendesha nchi. Madini yote ya Kenya wamechukua wazungu, ardhi yote ya Kenya wamechukua wazungu. Serikali inapata wapi pesa za kuendesha nchi? Nyonya raia damu. Ule ugali wa Mkenya wa kawaida unauongezea kodi. Kwa nini Mkenya asije akachoma hilo bunge lenu? Badala ya kutengeneza mazingira Mkenya apate ugali pasipo na stress, unamwongezea Mkenya stress kwenye ugali wake. Mkenya hawezi kutolerate hiyo kitu. So the reason why you bombed your parliament is because your leader didn't have any other option than to suck your blood to get money to run your country. And why is your leader coming to suck your blood? Because they've sold already everything to the capitalist. Ardhi yote ya Wakenya tunajua inamilikiwa na wazungu tangia rais wa kwanza wa nchi yenu. Madini yote walishamilikishwa wazungu tangia zamani hizo. Democracy haikuwahi kuwasaidia Wakenya. Sasa sisi tunacheza mara Marekani, we are fluctuating, we are not static. Sisi hatujulikani ni baridi ni moto. Alivyokuwa Kikwete alikuwa Marekani 100%. Kaingia Magufuli, mali ni za Watanzania. So huwa hatueleweki sisi Watanzania. Sasa kwenye multipolar world order, it's time for Tanzania to take over our natural resources. Tuna pa kujifunza. Tunaweza tukajifunza kwa Nyerere, misingi ya Nyerere, tunaweza tukajifunza misingi ya Magufuli. Sisi tuna pa kujifunzia, tuna pa kuanzia. Alafu zaidi tunaweza tukajifunza kwa Wakenya kwamba democracy will never ever give you ugali, but democracy will take away your ugali. Big up Kenya, mmetuamsha, mmeshatuambia wazi kwamba dunia ya sasa ni China na sio Marekani. China kuna faida kidogo, kwa sababu China hakuingilia masuala yako ya domestic, japokuwa wa China wanapita barabara ile ile iliyotengenezwa na wakoloni, kwa sababu moja ya vitu ambavyo wakoloni walitengeneza, wakoloni walitengeneza non-functional government, serikali ambayo haiwezi kujiendesha. Na haya ni maisha wanaishi nchi zote za Kiafrika. Serikali iwe ombaomba. Nchi zote za Kiafrika zimetengenezewa hiyo hali, kila kitu isaidiwe. Kwa sisi wa Tanzania tunapakuanzia bana, mi lazima niwe na ubiri. Yaani nikiona infrastructure zetu zinatengenezwa na wageni najisikia vibaya sana. Why? Kwa sababu moja ya mbinu kubwa ya wakoloni kufanikiwa kuendelea kututawala ni kuhakikisha hatuna kitengo chenye nguvu ya kulijenga taifa. Kwa hiyo watapita mle, wataingiza investment zao. Ni aibu. Tunataka siku moja Tanzania nzima inajengwa na Watanzania. Kwa nini huwezi kwenda China ukajenga China? Huwezi kwenda Russia ukajenga Russia? Lakini unaweza ukaenda Uingereza ukajenga Uingereza. We don't want that stupid thing. Thank you Kenyan. You have taught a big lesson. Watanzania, tuelimike, tusio wasomi.